Niko poa, nimefurahi kuona kitu ambacho tulikianzisha miaka karibia 7 nyuma, leo hii kinafanya vizuri na ndugu yetu anapata riziki kupitia Shishi Food, so I'm happy for that. Yes.
Okay. Ni miaka 7 sasa hivi so far. Shilole anaweza kuwa ni mfano wa baadhi ya wadada ambao wanathubutu kwenye hilo katika tasnia nzima ya muziki, nje ya filamu, ndani ya filamu, katika muziki pia. Wadada hasa wasanii wajifunze kitu gani kupitia ambacho Shishi anakifanya mpaka sasa hivi?
Ni kutumia majina ulionayo kuyabadilisha kuwa biashara na wao waweze kupata riziki. Maanake ukifocus kwenye biashara moja ikikataa, mwisho wa siku unajikuta pa kushika hauna. Na maana kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya sisi pia tulikuwa tunamsisitiza Shilole aendelee kufanya music ili jina lake liendelee kuwa juu, kwa sababu tuliamini kama biashara yake inauzika zaidi kutokana na jina alilonalo. Yes, so ndio maana tulikuwa tunamwandikia manyimbo na nini aendelee kutoa mangoma ili aendelee kuwa juu. Yes.
Okay, katika miaka 7 ya Shilole ya Shishi Food, kwa malengo ambayo alikuwa nayo hapo awali ameshatimiza kwa asilimia ngapi? Kwa sababu wewe ulikuwa kati ya watu ambao kutengeneza misingi ya Shishi Food.
Ndoto aliyokuwa nayo mwanzoni naona ishapitiliza. Au sio bana, kwa sasa hivi ishapitiliza. Nadhani amekuwa na malengo mapya sasa. Unajua unaweza kuwa na ndoto kwamba siku moja nifungue hoteli yangu. Hoteli kashafungua. So ndoto yake ikawa ni kwamba awe anahudumia makampuni makubwa, maharusi makubwa, hilo tayari kashalifanya. So kwa sasa hivi nadhani ana ndoto zingine ambazo yuko nazo bado yeye mwenyewe kichwani.
Sawa sawa, hii imekuwa kwa mastaa wengi wanajiongeza nje ya kazi zao za muziki ambazo watu wamewafahamu pia. Kwa Baba Levo tutarajie kitu kama hiki, kujiongeza nje ya muziki, ofisi labda ama kufanya biashara nje official, tofauti na hizi endorsements ambazo unazipata kwa sasa hivi.
Yes. Nafikiria sana, ndio maana umeona najiongeza, naacha mziki, nafanya utangazaji, nafanya hivi. Kuna vitu vingi natamani kufanya, mamovie, kufanya madocumentary makubwa na nini. Natamani kufanya vitu vingi sana ambavyo kwa sasa hivi vinahitaji hela nyingi. Kwa hiyo unajikusanya au kukipata watu ambao wanathamini kipaji chako unaweza ukafanya vikaenda. Umeona bana, that is. Sio kama timekomalia miziki yenyewe ndo haya, mara ukipiga wanakuambia ni ya hovyo, makelele na vitu kama hivyo. So that is, yeah.
Okay, Baba Levo umekuwa ukisimulia vitu vingi sana katika kujenga foundation ya Shishi Food hapa, lakini pia umeonekana kuna maneno kwa unatumia kama Shilole amekasirika hivi. Let's say ulivyokuwa unakumbushia kuhusiana na mahusiano ya alivyoanza kati ya Shilole na Esha Buheti, ukasema kwamba alikuwa anasuluhisha migogoro yake na Nuhu Mziwanda. Hauoni kwamba unakuwa unamkwaza sometimes, au pengine mume wa Shilole wa sasa unakuwa unamkwaza, au yeye mwenyewe aje kukwambia na shemeji, bwana mbona unavuka mipaka sometimes, unajua?
Hamna, mimi na Shilole hatuwezi kugombana kwa sababu ya kumtaja Nuhu Mziwanda au la, kwa sababu sisi tunaamini ni maisha yamepita na tunaendelea mbele. Tumeshavuka maisha mengi sana. Kabla ya Nuhu Mziwanda kulikuwa na watu wengine, kaja Nuhu, kaja watu wengine, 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 mpaka kaja huyo mume wake. Sasa eti ukianza kwenye mind mimi kwa sababu ya Nuhu Mziwanda, hiyo haiwezekani. Alafu mume wa Shilole amemuoa Shilole akiwa anamjua Shilole ni mtu aina gani, ametokea wapi na wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo ni vitu ni kama story tu tunatumia. Na kugombana na Shilole ni kazi sana mimi, kwa sababu tushavuka hiyo mipaka ya kugombana gombana, tushaivuka. Tukikasirikiana baadaye tunaona kama ni wapi tulikosea, tunasonga mbele. Lakini mimi sijaona kama amekasirika popote. Yeah.
Sasa Baba Levo sasa hivi una shemeji mpya?
Kwa nini?
Umechoka kwenda kula chakula cha dada wa kazi nasikia kwa bosi wako.
Sijaelewa ndugu yangu.
Umechoka kula chakula cha dada wa kazi kwa bosi wako Diamond Platnumz.
Kwa hiyo shemeji yangu mpya ni nani?
Ndio nasema inasemekana.
Ni nani? Ni nani anayesemekana?
So unapita kwenye mitandao lakini bosi unamfuatilia RAYVANNY.
Ndio useme sasa wewe. Sasa unauliza swali.
Clear, iko hivi. Kwa inachoonekana mtandaoni inaonekana inahusishwa ukaribu wa Zuchu na Diamond Platnumz, tafsiri yake inakuwa sio muziki, mtu na bosi wake. Tafsiri yake inaonekana hivyo. Ingawa inawezekana kama kuna ukweli ambao wewe unaweza kusema kwa ufupi tu.
Sasa kwa hiyo ina maana inahusishwa kama Diamond inaonekana kama anazagamuana na Zuchu. Si ndio hivyo?
Na sio hilo mpaka inarasmishwa kama ni ndoa.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Hiyo ina ubaya gani? Ubaya uko wapi?
Wewe una asilimia ngapi za ukweli?
Yaani ubaya uko wapi?
Una asilimia ngapi za ukweli?
Mimi niseme wazi, kwa Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Lakini kama inatokea kama mzagamuo unatokea katikati, mimi sioni kama kuna shida yoyote. Kwa sababu narudia tena hii, Diamond ni bwana mdogo, Zuchu ni bwana mdogo. Zuchu ana miaka sijui 26, sijui 27, Diamond ana miaka 32, sijui 33. Wote bado ni wadogo na wote bado wana nafasi ya kuweza kufanya maisha yakaendelea maisha ya ndoa. Na hiyo itakuwa na advantage kubwa sana kwa Zuchu.
Huoni kama anaharibu,
Mimi nilitoa mfano mkanishambulia. Nikamwambia Zuchu ajiongeze, nilikuwa napitisha message chini kwa chini, Zuchu ajiongeze.
au ulikuwa unajua?
Kwa Zuchu kama akijiongeza hapo ina ubaya gani? Yaani mimi sioni kama kuna ubaya wowote.
Hauoni kwamba
Nyie mnataka kutengeneza kama kuna ubaya.
okay, Baba Levo ngoja kwanza. Zuchu bosi wake ni Diamond Platnumz, si ndio?
Yeah.
Mahusiano kuna kuanza Kwenda vizuri afu kuna kufa saa nyingine. Sawa, japo ya kuvunjika, si ndio?
Kuvunjika.
Kwa unavyodhani wewe, Zuchu mtoto wa kike anaweza kuwa comfortable yani ex wake, yani mume wake ambaye ni ex, mfano ikatokea kwamba wamedate hapo ngoja wameachana, waendelee kufanya kazi, yani awe msanii wa WCB bado? Kwa wanawake unavyofahamu wewe.
Yaani mapenzi hata hayajaonekana kama yameanza, mmeshawaza wanaachana. Watanzania bana ni hatari sana. Mimi niseme wazi, Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz au sio bana, wakaja wakaachana, Diamond hawezi kumkata ulimi Zuchu kwamba Zuchu asiimbe tena, wala Diamond hawezi kuwa na mamlaka ya kwenda kuziba Zuchu asipige ngoma zake sehemu zingine. Kwa hiyo Zuchu ataendelea kuimba na ngoma zake zitaendelea kuchezwa. Kwa kama ni msanii mzuri ataendelea kuwa mzuri. Lakini mimi naamini 100% kwamba kama kuna mzagamuo kati ya Diamond na Zuchu, hiyo itakuwa ni good idea. Hilo itakuwa ni wazo zuri. Niliwaambieni kuhusiana na Rayvanny na Paula, mkanibishia. Na sana hii mimi ninavyoiona kwangu mimi naona ni nzuri sana. Good. Very nice.
Okay. Hapo hapo umegusia Rayvanny. Baba Levo unatangaza kipindi cha mgahawa pale, si ndio? Na umekuwa wasanii mbalimbali sometimes wanakuja nafanya nao interview pale. Rayvanny amefanya mambo makubwa sana ikiwemo kwenda kutumbuiza kwenye jukwaa la MTV EMA kwa mara ya kwanza msanii kutoka Afrika kutumbuiza pale.
Yeah.
Lakini ni kama vile Rayvanny kama hajapewa ile nasema mapokezi kama alivyoshinda tuzo ya BET, alipokelewa airport, washa kupokelewa airport. Lakini hata wewe kama mtangazaji, hujasuggest kumwona Rayvanny kumhoji kuhusiana na experience ya MTV EMA pale kwa makubwa ambayo amefanya?
Tumeongea sana kuhusiana na Rayvanny kuperform na Maluma. Tumeongea sana kwenye TV, kwenye radio.
Yeye mwenyewe kuja.
Tumeongea sana. Yaani tumeongea sana na sana na sana na sana na sana. Au sio bana? Na kuhusiana na yaba yeye kuja labda kupokelewa na kila kitu, hiyo sasa ni utaratibu wa lebo yake sasa. Wasafi wenyewe WCB wana utaratibu gani walioandaa kwa ajili ya kumpokea na vitu kama hivyo. Labda wao wameona ni vitu ambavyo ana deserve, yani wanaona kama ni vitu ambavyo anapaswa kuvifanya. Unajua huwezi kushangilia au sio bana kula nyumbani tu, nimekula nyumbani na kati wewe unatakiwa ule nyumbani au sio bana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Umeona bana? Kingine ambacho nachokiona, watu wengi wanamhusisha Rayvanny na kuondoka WCB sana, au sio bana? Ambacho mimi sioni kama ni kitu kibaya. Kama Rayvanny ameona amefikia hatua ametosheka au anaona amejipanga vizuri, utaratibu upo, nadhani watakuwa wamemwekea yeye namna ambavyo anaweza kujiondoa WCB. Akitoka kwa amani na kwa upendo, mimi sioni kama kuna ubaya wowote. Lakini kama bado hajajipanga, ni vyema aendelee kupata matunda kutoka WCB, ambapo naamini ni matunda mengi sana anayapata mle ndani. Yeah.
Sawa sawa. Kuna falsafa moja ambayo sasa hivi inamezeshwa vichwani mwa watu kuhusiana na ambacho anakiongea Mwijaku kwamba mwaka 2022 watu watarajie collab ya magwiji watatu, Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba. Weka sawa, unaiona hiyo ndoto ya Mwijaku inaenda kutimia ama una lolote la kumwambia pia? Maana ameongea kwenye Leo Tena, ameongea kwenye baadhi ya online TVs na vitu kama hizo.
Kikawaida Mwijaku ni muongo. Kwa hiyo kumwamini Mwijaku ni kazi sana, kwa sababu anaongea vitu vingi vya uongo ili mradi apate hela. Umeona bana? Sasa mtu wa hivi kumwamini ya taarifa zake inakuwa ni kazi sana. Yeye anajitafutia zake hela Mwijaku. Kokote, ndio maana umeona leo yuko kwa Diamond, kesho yuko kwa huku, kesho yuko huku, ili mradi yeye apate hela. Au sio bana? Sasa mtu kama huyu kumwamini inakuwa ni kazi sana, taarifa zake. Kwa hiyo unaichukua hivyo hivyo, 30 ukweli, 70 uongo. Ikitokea 30 ikashinda, basi unasema ni maajabu ya Musa hayo.
Oh yeah. Lakini pia kuna posti ambayo aliwahi kuposti Rayvanny kuhusiana na ushirikiano wa wasanii kushirikiana.
Yeah.
Then baadaye ukaonekana umeposti ukasema kwamba hautaki hayo mambo na vitu kama hivyo, kila mtu afanye mambo yake. Watu wakahisi kama vile ulimjibu Rayvanny kuhusiana na ushirikiano wa wasanii. Je, kuna ukweli ndani yake ulikuwa unamaanisha kile?
Nilimjibu Rayvanny. Nilimjibu Rayvanny. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Diamond na Alikiba wakipatana normal, in normal, watakuwa wamepata hasara ya mabilioni ya hela. Wakipatana yani ile kesho na kesho kutwa eti bana fresh fresh, maisha safi, hamna shida. Hiyo sasa walikuwa wanagombania nini? Watakuwa wametuchanganya, lakini wanapaswa wafanye tour. Narudia tena hili. Diamond na Alikiba wanatakiwa wafanye tour Tanzania nzima, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, au mkoa kwa mkoa, mikoa yote kama ni 26, kuoneshana umwamba nani mkali, na watapata hela nyingi sana kutoka kwa mashabiki, lakini pia watapata hela nyingi sana kutoka kwenye makampuni ambayo yatawekeza hela kujua. Wewe fikiria itangazwe mkali nani kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, Sasa bwana, hiyo tour unategemea itakuwaje? Si viwanja vitajaa vyote? Watapata shilingi ngapi? Mamilioni ya hela. Watapata mamilioni ya hela. So kwa mimi na support ya wasipatane mpaka hela zipatikane. Waendelee kuvurugana mpaka hela zitakapopatikana. Sasa bwana, hawezi kupatana in normal. Watakuwa wametuchanganya, wavurugane, mwisho tupate hela.
Matumaini ya Baba Levo bado yapo kwenye muziki zaidi au yameelemea kwenye utangazaji kwa sasa unavyoiona hii future yako?
Mimi natafuta kila hela. Watu wengi wamenisifia kwenye utangazaji, wengine wananisifia kwenye mangoma ya mshapopo. Kwa mimi napiga miguu yote. Popote ambapo kuna hela utanikuta hapo, ili mradi nizipate hela kihalali. Yes.
Okay, la mwisho Baba Levo. Umempa ni watu wanasema bwana Baba Levo ana upepo sana na Diamond. Kwa sababu sio rahisi tunavyojua sisi kufanya collab na Diamond. Bado uka-upload ngoma, si ngoma zikaenda mkafanya hadi video na nini, yani mnafanya ni wasanii wa WCB, yani kama umewamudu hivi. Kuna wasanii washakuwa karibu sana na wasanii wa WCB lakini hawajafanikiwa hilo. Nini siri ya wewe kufanikisha hilo? Kwa sababu mnatoka wote Kigoma au ni nini?
Kwanza Diamond ni mjanja sana. Diamond anamjua huyu msanii, ananikubali kutoka moyoni na huyu ananikubali kinafiki. Kwa kama unamkubali kinafiki Diamond, akishakujua hakupi magepu. Umeelewa vizuri? Lakini kama anaona unamkubali kiukweli, basi anakupa nafasi na wewe uweze kupata riziki kupitia mgongo wake. Nimepata hela nyingi sana kupitia Diamond Platnumz na namshukuru kwenye hilo na naendelea kupata hela kupitia yeye. Sasa hivi yeye ana Wasafi Bet, mimi nafanya kazi Piga Bet. Sasa hivi tunapambana kupitia betting. Hiyo ni uadui au soba, na mimi na yeye asiwezi kukubali kwa sababu kule nalipwa mahela na yeye ndo aliniruhusu niende kule. Kwa hiyo atulie nifanye kazi ya Piga Bet. Siku tukimalizana Piga Bet tutakuja kusapotiana kwenye kazi yake nyingine.